Watu waombolezaji waliohudhuria kuagwa kwa mwili wa Askofu Evarist Chengula aliyefariki dunia jijini Dar es Salaam.
Mimi naitwa Gervas Nyaisonga, ni askofu wa jimbo la Mpanda na kwa sasa ndiye rais wa Baraza la Maaskofu Kanisa Katoliki Tanzania. Tuna msiba mzito, tumefiwa na Askofu Evaristo Marcus Chengula aliyekuwa askofu wa jimbo la Mbeya kwa miaka zaidi ya 21. Na kwa muda huu wa miaka 21 amefanya kazi nyingi sana ndani ya jimbo la Mbeya, ikiwepo ongezeko kubwa la waamini, ongezeko la mapadre, watawa, ongezeko la taasisi za kanisa ambazo zinahudumia jamii kwa ujumla, ikiwepo taasisi za elimu tangu shule ya watoto wadogo mpaka chuo kikuu, ongezeko la hospitali na huduma na vituo vingine vinavyotoa huduma za afya. Kila mahali Baba Chengula aliguswa na alijisikia ni kwake, aliweza kuwahudumia wote na kuwapenda wote bila kujali dini zao na bila kujali maeneo wanayoishi. Sasa amefariki ghafla, kwani tarehe 21, tarehe 20 alipelekwa Dar es Salaam kwa matibabu na akakata roho tarehe 21. Hilo ninaloliona kwamba ni msiba mkubwa umewakuta wana Mbeya wote kwa namna ya pekee, wote ambao tulimfahamu na alituhudumia kwa namna ya pekee. Kwa hiyo tunatoa pole kwa wafiwa wote, tunawapa moyo wote wananchi wanaoishi Mbeya na kwingineko, wasikate tamaa, wamuombee. Ameshatufundisha mengi, ametupa mifano mizuri, kilichobaki ni sisi kutekeleza hayo aliyotufundisha, ili na sisi tuwe na mchango wa pekee kwa taifa kama yeye alivyofanya kwa taifa.
Viongozi mbalimbali wa kisiasa na wa serikali wameungana na waombolezaji kuaga mwili wa Askofu Evarist Chengula nyumbani kwake Ituha jijini Mbeya. Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson Mwansasu, mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila na mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi almaarufu Sugu walipata fursa ya kumzungumzia marehemu Askofu Evarist Chengula.
Mfahamu kama baba, kama babu. Kimsingi yeye kama mlezi wa watu wengi, na mimi ni sehemu ya hao watu ambao yeye alikuwa ni mlezi wake. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na upendo sana, na ni wazi unaweza kuona umati wa watu, manake ni maisha ya watu waliowagusa. Pamoja na kwamba yeye alikuwa ni kiongozi wa kiroho ambaye alikuwa akituongoza kwenye hizo misa, lakini hata huku nje aligusa maisha ya watu wengi, na mimi ni mmojawapo wa watu walioguswa na hayo maisha. Na alikuwa ni mtu ambaye kwa kweli ni mnyenyekevu sana, na kila mtu anaweza kuelezea namna alivyomfahamu, lakini mimi nilimfahamu kama kiongozi ambaye ni mnyenyekevu sana na alikuwa na mawazo mazuri sana. Mimi mwenyewe alikuwa akinishauri mambo mengi sana. Kwa hiyo hayo yote naona nitayakosa kwa sababu mara ya mwisho nimekutana naye tulienda Mbarali kwenye kanisa lilikuwa linajengwa, kanisa la Igurusi pale, kulikuwa na changizo. Kwa hiyo tulienda naye na alikuwa ni mtu mnyenyekevu kwa sababu tulikuwa kwenye harambee na tukamuomba akae pale atusaidie kuongea na watu ili wachangie, na akatukubalia. Sasa kwa mtu ambaye alikuwa kiongozi mkubwa sana kama yeye kutusikiliza sisi mawazo yetu tunayoyasema. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa maisha yake, kwa sababu yeye ameumaliza mwendo wake vizuri, ndio maana sisi tuko hapa tukishuhudia. Kwa hiyo mimi naweza kusema msimamo wa Baba Askofu ni msimamo ambao uko kibibilia. Kwa hiyo wao wanaangalia jamii wanayoiongoza inatazamaje mambo haya na vitabu vile ambavyo wao wanavisimamia, kwa sababu wao wapo kwa ajili ya kutufundisha sisi mambo ambayo Mungu ameagiza. Kwa hivyo msimamo wake hauna tofauti na yale ambayo Biblia inasema. Pengine ambalo ni la tofauti zaidi kwa huyo askofu ni kwamba si watu wengi wanaweza kutoka nje wakazungumza msimamo wao kuhusu jambo fulani, lakini yeye alikuwa ni mtu ambaye anaweza akazungumza na wewe msimamo wake hata kama linakuhusu wewe mwenyewe.
Tulikuwa naye tarehe 10 mwezi wa 11, siku ya kukaribisha mwaka mpya wa masomo katika chuo cha Mtakatifu Agustino kilichoko hapa Mafyati. Siku hiyo alihubiri mambo makubwa na mambo mengi sana, lakini alituasa bidii, alituasa kumcha Mungu na alikemea hadharani masuala ya ushoga na akaunga jitihada na kauli zilizotolewa na wabunge bungeni waliozungumzia masuala ya ushoga kuwa ni hatari, kwa sababu Tanzania hatufanyi mambo hayo. Lakini tutamkumbuka zaidi kwa misimamo yake, kwa sababu kwanza alikuwa ni mtu wa haki. Wakati fulani hata vyuo vyetu vikiyumba, alikuwa anaangalia sana kwamba lazima walimu walipwe, na ndio maana mnakuta leo hii chuo chetu cha Mtakatifu Agustino kilichopo hapa Mbeya sasa kipo katika mchakato kutoka kuwa kituo na kuwa college, na tunaamini kitakuja kuwa ni chuo kikuu kinachojitegemea baadaye. Zote hizi ni jitihada za baba yetu Askofu Chengula. Lakini pia kwa mara ya mwisho tuliwasiliana naye baada ya kutoka kwenye misa pale Panda Hill ambayo ilikuwa ni tarehe 11, ilikuwa ni siku ya Jumapili jioni. Tuliwasiliana naye kuhusiana na namna ambavyo mchakato wa kuyarudisha majengo yale mawili yaliyoungua kwa moto inaendelea. Kwa hiyo kuna jambo kubwa la kumkumbuka, ni alikuwa ni mfuasi wa elimu.
Askofu namkumbuka kwa ukweli. Yaani kuna watu wanasema askofu alikuwa na mlengo huu, askofu ana mlengo huu. Baba askofu hakuwa na mlengo wowote. Baba askofu mlengo wake ulikuwa ni wa ukweli, na katika hilo alisimama sawa sawa na watu wote, viongozi, waumini, wananchi wa Mbeya hususani waliomfahamu kwa miaka mingi walimjua kwa hilo kwamba ni mtu mkweli. Kwa kweli tumepoteza kiongozi wa watu na kiongozi wa kiroho, lakini mimi binafsi nimepoteza baba na nimepoteza rafiki mkubwa pia. Mahusiano yangu na baba askofu hayakuwa siri, urafiki wetu haukuwa siri. Kwa hiyo hiyo dhana unaoisema labda kwa watu wengine, lakini mimi binafsi nimekuwa nikimheshimu baba askofu na nikimsifu kwa misimamo yake ya ukweli daima na popote nilipopata nafasi ya kumsemea akiwa hai na sasa hivi akiwa amepumzika.
Aligusia swala la ngono zembe na ngono hizi za jinsia moja. Alionya sana hilo, akasema ni afadhali mtu atende dhambi ya kuzini lakini akazini na jinsia tofauti kuliko ukafanya na jinsia ile ile. Lakini kwetu sisi kama wahadhiri alisema tujiepushe na rushwa. Unapokea fedha alafu unampaisha mwanafunzi.
Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.